E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ya kwake Diamond Platnumz Tahiya alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini pia Zuchu yuko hapa, unaona bwana, Mama Dangote pia yuko hapa. Sasa Diamond akawa ameahidi kwamba Tahiya akifaulu vizuri form 4 atampeleka International School of Tanganyika IST ambayo ni shule nambari 1 Tanzania. Kwanza gharama yake tu ni zaidi ya milioni 100 na kitu ada yake, Diamond anakwambia. Sasa hapa nadhani tumsikilize alafu tuone maoni ya watu.
Shangazi zake naye aseme speech moja.
Shangazi nyumbani.
Naam. Na kwa niaba ya taasisi Profesa Nasoro moja. Kuna kama director na producer.
Hapa tuna mwakilishi wa kila mtu.
Tukutakie Tahiya maisha marefu.
Amin.
Ukasome, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Tunakutegemea katika familia hii, utukomboe upande wa elimu.
Amin.
Sisi wengine tukuja kukomboa upande wa sanaa. Sasa wewe uje upande wa elimu. Na Tahiya juzi nilikuwa nazungumza naye nikamwambia okay, form 5 na 6 amemaliza form 4, amemaliza form 4.
Yeah.
Sasa mbona ka upande
Anaona aibu.
Sasa anatakiwa kwenye 5 na 6.
kwenye picha?
Kwa hiyo nimwambia, akasema form 5 na 6 unatakiwa sasa hapo utafuta shule za kizatoa Cambridge.
Cambridge.
Sasa nimwambia matokeo yakitokea mazuri ataenda IST. Kama matokeo yakiwa mazuri. Kama matokeo yakiwa mabaya Morogoro. Kwa shule inatoa Morogoro. Kwa matokeo inaitwa vipi?
Mzumbe. Ui. Bas.
Haya. Sasa matokeo yatakiwa yawe mazuri. Matokeo yakiwa mazuri atamotivate pale IST.
Amin.
Jamani IST pale kidogo ni parefu. IST shilingi ngapi ada pale?
Sijui milioni 60.
61,000, 62,000, wazungumza kama milioni 100 na kitu pale. Sasa hivi milioni 100 na kitu haiwezi kutoka hivi hivi, lazima ufaulu form 4.
Ufaulu.
Ukifaulu form 4 IST pale ndio kupiga 5 na 6.
Yes.
Okay.
So kama tumetoka kuangalia, huyu akasema kwamba I know that ambapo yupo mtoto wa Kizanzibari kwamba I know that ambapo yupo mtoto wa Kizanzibari kuna dunda roho. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba kuna tofauti kati ya mjomba na anko jamani, kwa sababu kwamba mimi nivae hiyo mbele ya mjomba wangu napigwa faini ya mbuzi jike. Kwa sababu kwamba happy birthday to her. Kwa sababu kwamba ufeli tu uje Morogoro tunyanduane. Huyu akaja akasema pia kwamba wajomba zetu wanalilia kuwa mbwa Ulaya, huku wajomba zao wanaahidi kupeleka shule za milioni 100. Sayansi ya Mungu ni ya ajabu sana. Mama kwamba maana huchagui aina ya mzazi atakayekuzaa. Huyu akaja akasema kwamba huyu binti nitamuoa mimi. Yeye akasema pia kwamba akifeli atapelekwa Mzumbe. Anasema kwamba Mzumbe siku hizi wanachukua walioshindikana. Yeye akaja akasema pia kwamba kamera ikizimwa hapo atamgeukia, atampeleka Jangwani Secondary School. Huyu akaja akasema kwamba mtoto anavaa hivyo mbele ya mjomba wake, malezi gani haya, hata kama usanii kaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kazi sana kupiga hatua kwamba nshakutoka kuitwa shangazi mpaka anti au mjomba kuitwa anko. Kuna safari, acha niende kibaruani kwanza nikamtafutie mjomba wangu chochote kitu. Ana maana gani huyu? Yakasema kwamba IST kuna form 5 na form 6 kweli, maana wale hawatumii mtaala wa kwetu. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu anakaa uchi mbele ya mjomba wake ambaye mzazi wake wa kiume na pembeni kuna nduguze ambao nao pia ni Waislamu wanachekelea. Ukisoma maandiko ya dini yanakataza kabisa hii kitu. Kweli Mola atuhurumie. Kwa sababu kwamba kabisa ila mimi nina dada watatu, wajomba 10. Anasema hapana, watasoma Kipugumo Secondary School, wasinichanganye.
Yakasema kwamba shule gani na vitovu nje nje, akashaanza kutamanisha wahuni. Kwa sababu kwamba wenye pesa zao keki simple tu, ila sisi kina kajambanani lazima utafute keki ngazi tatu. Anasema tule ukoo wote. Yakasema kwamba imagine mtoto hakika anaongea na baba akiwa tumbo wazi. Kwa sababu kwamba jinsi nilivyomwangalia hatoboi ataenda Morogoro. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wote ni platinums. Kwa sababu kwamba nilijua IST gari ila elimu. Huyu akaja akasema
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.